Kwamba shekhe anasema kwa ufupi kwamba wewe unasema Mtume akasema yuko mbali na mimi yule ambaye anaishi pamoja na makafiri. Lakini mbona historia ya Kiislamu inaonyesha Waislamu waliishi na makafiri? Kwa ufupi ni hivyo, au sivyo shekhe? Historia inaonyesha Waislamu waliishi na makafiri. Kwa hiyo nataka ufafanuzi. Swali zuri ni kwamba hadithi hii imelengwa watu wanaoishi nchi ambazo kwa sheria ya Kiislamu zinaitwa ni dual muhariba. Katika sheria ya Kiislamu nchi zimegawanyika sehemu mbili au tatu. Kuna Darul Islam, nchi ya Waislamu ambayo imeghilibu Waislamu na sheria ya Kiislamu ndiyo saida inayotawala, inaitwa Darul Islam au Darus Salam, nchi ambayo ni ya Waislamu, mtawala wake Muislamu, sheria za Kiislamu ndio zinatawala, tabia na huluka zote za Kiislamu. Halafu kuna dola nyingine au nchi nyingine inaitwa Muahida. Dola muahida ni ile ambayo sisi na wao, wao makafiri, lakini sisi tumekubaliana kuishi kwa amani kwa muda, tumefanya hudna, tusipigane, lakini kwa sharti ya sisi tuingie tufanye dawa kule na wao waendelee kutekeleza dini zao. Sehemu ya tatu ya nchi inaitwa daula muhariba au darul harb, nyumba ya vita, nchi ya vita. Baina yetu sisi na wao kuna vita kwa sababu nyingi za vita. Ima wamevamia nchi zetu, wamechukua sharia ya Kiislamu, lazima tusimamishe jihadi dhidi yao, vita hiyo. Au wametuzuia kufikisha dawa, vita hivyo. Sasa hadithi hii inatuelekeza watu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam tusiishi nao ni hawa wa nchi mbili hizi, na hasa hasa nchi ya tatu ya mwisho. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni nchi ya vita, ukienda Muislamu huna amani, chansi ya kuuliwa wewe ni kubwa sana. Angalia mfano mdogo wa hapa, pamoja na kwamba hatujakuwa na vita moja kwa moja na Uingereza, mfano vita indirect, lakini hili tukio la Amerika ambalo halijathibitishwa kwamba ni Waislamu waliofanya, ni propaganda tu mpaka sasa. Yaweza ikathibiti wrong kama ni Osama au nani, kama ilivyotokea tukio la Oklahoma kule kwamba imethibiti aliyefanya ni Marekani mwenyewe. Kwa hiyo wana tabia ya kupaka matope Uislamu, kunasibisha kila jambo ambalo linaonyesha chuki kwa walimwengu basi ni la Waislamu. Sasa nchi hii ilipotokea jambo hilo, vyombo vya habari tangu juzi mnasikia Waislamu wapigwa mawe. Ndio hizi hatari zenyewe. Sasa sisi hatujaanza vita rasmi. Je, kama ingekuwa ni nchi hii imetangaza vita na Waislamu, utaweza kutembea wewe? Ndio maana Mtume akasema hayuko pamoja na Muislamu mwenye kuishi majinchi kama haya. Sasa kama ikiwa ni muahida mfano, hatari iliyoko ni kwamba kufuru ndio inayotawala pale. Sasa wewe chansi za kupotea, kuharibika ni nyingi mno. Ndio maana Mtume hataki uendelee kubaki hapa, hasa kama ikiwa huwezi kudhihirisha Uislamu wako. Kudhihirisha Uislamu wako, swala zako huruhusiwi, funga, hija, kutoa zaka, kutangaza dawa huruhusiwi. Hapa ikifika inakuwa tena ni wajibu kuhama. Ukiendelea kubaki basi unapata dhambi. Ikifikia huwezi kudhihirisha Uislamu wako, basi tafuta nchi ambayo ina maasi kidogo, hata kama ikiwa si lakini ina nafuu, inaweza ikakuruhusu wewe ama kukaa na hawa watu kwa njia ya mkataba maalum. Hawa wanaitwa ahlu dhimma, wanaishi katika nchi ya Kiislamu. Chini ya sheria yetu tumepewa tolerance ya kukaa nao, kwamba wanaweza wakafanya dini yao maadamu wamekubali kulipa jizia, kodi, na ni kodi ya sisi kuwalinda. Hii kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi din, hatuwalazimishi waingie katika dini yetu, hatuwalazimishi. Kama tumewapiga nchi zao tumezichukua, tuwaambia mna khiari ya kuingia katika Uislamu, tunawalingania, lakini kama mtabaki na dini yenu, baki na dini yenu. Mna makanisa yenu, swalini kwenye makanisa yenu, ili mradi wasifanye mambo ya kuharibu itikadi na mila zetu ndani ya nchi yetu. Tolerance hiyo itabaki hapo tu, wasidhihirishe nguvu ya Ukristo wa ukafiri katika nchi yetu.
Hapa tunakaa nao. Kwa hiyo hilo swala ni sawa, limethibiti sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katuruhusu pamoja na makhalifa waliokuja wamekaa na wale ambao nchi zao zimetekwa za Shamu, zilikuwa chini ya Ukristo, Palestina waliendelea Wakristo kubaki na dini zao, lakini nchi ikishachukuliwa na Waislamu japo siku moja ikawa chini ya khalifa, ikijaporwa na makafiri, jihadi ni faradhi aini, ni lazima irejeshwe. Watu wengi kwa sababu ya kadhia ya Palestina wanafikiri kwamba jihadi inatakiwa Palestina tu. Hapana, wanachuoni fatwa zao wanasema ardhi yoyote iliyokuwa imetawaliwa na Waislamu japo siku moja, japo masaa, ikijachukuliwa tena na makafiri, twatakiwa wajibu wetu kuirejesha. Kama ilivyokuwa kadhia ya Salahudini, ardhi ilichukuliwa na Mayahudi na makafiri Wakristo. Salahudini kwa njia ya jihadi akairejesha. Sasa imechukuliwa tena, wajibu wetu kusimama jihadi kuirejesha. Si Palestina tu, Andalus ambayo imetawaliwa na Waislamu karne 9, miaka 900. Spain ni ardhi ya Waislamu, Bosnia ni ardhi ya Waislamu, Chechnya ni ardhi ya Waislamu. Kwa hiyo yeyote atakayesimama kuirejesha ardhi hii, twatakiwa tuwe pamoja naye kwa hali na mali na nafsi. Nafikiri limeeleweka. Subhanakallahumma.